Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina wa ba'd. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ad-dinu an-nasiha. Qulna liman? Lillahi wa lirasulihi wa likitabihi wa lia'immati almuslimina wa amatihim. Amesema mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kwamba dini ni nasaha. Sitozungumza kwa kuielezea hadithi kwa urefu, ila naomba kumnasihi Muislamu mwenzangu ambaye ni jirani popote alipo. Leo tarehe 18 mwezi wa pili 2021, nimeona video mtandaoni inayozungumzia suluhu baina ya binti aliyepatwa na mtihani, anasuluhishwa yeye na mama yake mzazi baada ya mama yake mzazi kujamiiana na mkwewe ambaye ni mumewe binti wake. Jambo la suluhu ni jambo muhimu sana, watu kusuluhishana, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ashiria aya, wa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma ila akhir al-aya. Aya hii inaashiria wazi swala la suluhu na umuhimu wa suluhu, watu kusuluhishana. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala awalipe kila laheri watu wote wenye kuwasuluhisha ndugu, jamaa na marafiki bila kuzingatia tofauti zao za dini au kuwafikiana kwao kidini, wawe na dini moja. Insha Allahu Taala, Allah atamlipa kila la kheri kila mwenye kufanya hivyo. Ama suluhu ya hawa watu wawili, Allah walipe kila la kheri. Ndiyo baada ya mama kufanya yale aliyoyafanya na mkwewe, mume wa mke wake, mume wa mwanawe, hapana budi ataendelea kubaki ni mama tu, na mwana ataendelea kubaki ni mwana. Mwana amsamehe mama yake, lakini swala la kuwasuluhisha mke na mme kidini, hakuna suluhu ya aina hiyo. Ikitokeza mwanandoa amezini, imebainika wazi kazini, sheria ya dini inasema ni mawe mpaka afe. Lakini dini yetu imezingatia maeneo na maeneo. Sisi tunaoishi katika nchi zilizokuwa sio za Kiislamu, hakuna kumpiga mawe, ila ndoa inakufa, haijadiliki. Ndoa itakufa tu ikiwa kweli wahusika wanataka radhi za Mola wao. Maana wangekuwa katika dini ya Kiislamu, wangekuwa katika nchi ya Kiislamu, basi wangepigwa mawe mpaka wakafa. Hivyo unayetaka kuwasuluhisha yule aliyeziniwa mme, uwasuluhishe yeye na mmewe ili waendelee kuishi pamoja kidini, hukupatia. Ama kuwasuluhisha mtoto aliyeziniwa mme na mama yake mzazi, umepatia. Wasuluhishwe, waendelee kuwa baba na mama, waendelee kuwa baba, waendelee kuwa mwana na mama, lakini hakuna habari ya kuwasuluhisha wanandoa ambao mmoja wao wamezini, wanaishi katika ndoa ambayo ni batil, hapa duniani mpaka kesho akhera. Swala la tauba ni aina mbili. Kuna tauba ambayo kwamba ili ipatikane ni kumsuluhisha yule aliyefanya, aendi amuombe tauba aliyemfanyia kiumbe mwenziwe. Ama tauba ya zina haina msamaha zaidi, au bakora ikiwa hajaoa au hajaolewa, au kupigwa mawe ikiwa kaoa au kaolewa mzinifu, au mtu kajibanza hakudhihirika, ikawa mme mwenye mke hakujua kwamba mkewe kaziniwa, au ikawa mke mwenye mme hakujua kwamba mmewe kazini na ikastirika. Haya ni maswala mengine, lakini mambo yaliyotoka alania, hata hiyo hadithi iliyosomwa kwamba maamina ahadin illa wukila bihi karim ni dalili imesomwa fi ghairi mautinihi. Video nimeiona mtandaoni na nimetamani kumjua huyu Sheikh Osman. Nimesikia tu mwanamke anasema Sheikh Osman, sijui ni Sheikh Osman wa wapi, na nimejaribu kufuatilia kwa haraka haraka ni TV gani au ni kutoka wapi, nimeshindwa kuelewa. Nilikuwa nataka nikutane na Usman kabla hata kuzungumza video hii, lakini kuonekana kwamba pana uzito wa kumpata, kumjua, maana simjui, sijapata hapo kumuona, na video yenyewe haionekani vizuri, sauti ndizo ninazozisikia. Hakuna suluhu yule mke kidini, madam mmewe keshazini, watengane tu. Hata kama mtawasuluhisha waendelee kukaa pamoja. Ni hukumu yetu sisi wanadamu, na Allah ana hukumu yake nyingine. Watilka hududullah fala takrabuha, hii ni mipaka Allah ameiweka, msije mkaisogelea mipaka aliyoiweka Allah. Hili ndilo ambalo nililotaka kueleza kuhusiana na kadhia hii. Bint, endelea kumheshimu mama yako kama mama yako, maana amekuzaa. Bint, endelea kumheshimu baba yako kama baba yako, maana amekuzaa. Lakini uhalisia wa mumeo, mume alikuwa ni mumeo, lakini kwa sasa si mumeo tena kidini. Lakini ama maamuzi yako ukiamua maswala mengine. Nimeamua kuzungumzia kadhia hii sababu video inaendelea mtandaoni na imeenda kidogo kando na uhalisia wa dini. Ama kama kuna video nyingine ambayo wameizungumza kwa ajili ya kuisahihisha hiyo video ya mwanzo, mimi sijaipata. Ndio maana nikaamua kuzungumzia hii. Kwa hiyo ikitokeza walisahihisha video hiyo basi, ama ikitokeza hawakusahihisha video hiyo, uhalisia wa dini ndio huo. Na hata kama baba yako alisema muende kwa huyo shehe mkarikodi kipindi msuluhishane, hiyo ni mipaka ya Allah. Baba yako pia hakupatia kabisa. Bali jambo jingine, maswala haya hayakuwa ya kufika mtandaoni jamani, ni maswala yakawa underground. Kama kuna somo lolote litalopatikana kutokana na swala hili, utakuja kulitolea mawaidha, lakini sio hadharani namna hii maswala ya zina. Lakini sio ajabu, maana Mtume mwenyewe amesema kwamba akhiru zamani, zama za mwisho, watu kuzungumzia zina itaonekana ni jambo la kawaida. Uhalisia, ndoa hiyo imevunjika tokea hawa watu wazini, na yeyote mwenye kuzini nje akazini ajue kwamba ameshaua ndoa yake, iwe kajulikana au hakujulikana, iwe kazini na baba au kazini na mama. Huyo mtu wa nje si jamaa yako, ndoa inakufa. Iwe uzini na mama wa mkeo, iwe uzini na baba wa mmeo. Allah tusamehe kwa yaliyotangulia. Huu ndio mchango wangu katika kadhia hii. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.